2 days, but only we ask for today now because tomorrow we will.
Okay.
Yes.
Okay. So send the police and I will allow the people to cross for one hour.
Okay, no problem. I'm sending the police that side. Okay, one hour, no problem.
Nusu. Mpaka sasa watu hatujavuka. Tatizo ni feri, jamu ya watu ni wengi, magari ni mengi. Kwa kweli tunaumia Watanzania, tunaomba mtusaidie serikali.
Nimekuja hapa kwa sababu kubwa, nilikuwa Kwimba na mwananchi mmoja alinipigia simu, imeingia magugu maji, injini imefanya nini? Imeharibika. Na sasa tumebakia na feri ngapi? Mbili, ambazo sasa hivi nimeangalia ziko upande wa pili. Sasa eneo hili la feri, maximum muda wa kuweza kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, endapo utakuwa umeshapanda kwenye feri, ni kama nusu saa. Lakini feri hizi zina uwezo mkubwa sana, zinaweza kuongezwa mwendo na zikatumia dakika 15 kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini changamoto kubwa, kwa nini tunatumia nusu saa? Ni kwa sababu gharama ya uendeshaji kwenye mafuta, endapo utaongeza spidi kubwa, unatumia gharama kubwa. Kwa nini? Kwa sababu serikali huwa haifanyi biashara. Vivuko vingine vyote vya watu binafsi ada yake ni shilingi ngapi, mtaalamu? Shilingi 1,000. Lakini kwa sababu serikali haifanyi biashara, inatoa huduma, kwa hiyo gharama ya kivuko cha serikali ni shilingi ngapi? 400. Lakini kivuko cha binafsi ni shilingi ngapi? 1,000. Sasa ili kufanya tuweze kuendesha hizi feri, badala ya kuweka spidi 100 itakayotumia lita 200 kwa kutoka upande mmoja kuja hapa, ndio maana wame minimize, tunatumia nusu saa. Kwa hiyo tutatumia lita 100 ili shilingi 400 ambayo mmeitoa iweze kununua ile dizeli ya kuendesha kivuko kutoka upande mmoja kuja upande mwingine. Na hiyo ilikuwa inaendelea kila siku na kulikuwa hakuna tatizo. Sasa kuanzia juzi kumejitokeza tatizo la magugu maji ndani ya nini? Ya ziwa. Sasa haya magugu maji yamekuja yanaingia kwenye engine, kwa hiyo ule mchanganyiko unatokea, unaingiza maji na mafuta kwenye engine, kwa hiyo vivuko vinashindwa kufanya nini? Kufanya kazi na engine zake zinaharibika. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo iko hapa. Sasa basi, nini kinachoweza kufanyika ili kumaliza tatizo hili? Cha kwanza kabisa, nimeongea na katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya mazingira kuiomba serikali ituongeze nguvu. Kesho wakuu wa wilaya wawili na taasisi zinazosimamia bonde la ziwa na wakuu wa wilaya na NGOs ambazo zinashughulika na masuala ya mazingira watakuja kufanya tathmini juu ya magugu maji ambayo yako maeneo haya yanayosumbua feri zetu zisiweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Lakini pia tumemwomba katibu mkuu anayeshughulika na masuala ya mazingira kuleta timu ya wataalamu ili wakae hapa ili tujue tunadhibiti vipi magugu maji haya, kwa sababu yakiendelea kuwepo feri zetu zitaendelea kuharibika kwenye injini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimezungumza na waziri wa ujenzi awalete mtaalamu mkubwa na kiongozi wa TEMESA na katibu mkuu wa ujenzi waje kuona namna feri zetu hizi tatu ambavyo zimeharibika kwenye engine na zinahitaji huduma ya haraka. Hilo ndo hatua ya pili tunayoichukua. Sasa haya yote tunayoyazungumza ni solution ya muda mrefu, yanafanyika kuanzia kesho, kesho kutwa, lakini leo tayari watu wamekaa muda mrefu. Ni lazima tutumie solution pia ya muda mfupi. Kwa hiyo baada ya mkutano wangu huu nitaruhusu yale magari madogo madogo yapite kwenye daraja la muda kule ili yaendelee na safari. Hili daraja la muda Ni daraja ambalo sio imara sana, maroli makubwa makubwa hayawezi kupita, yakipita yatavunja nini? Daraja. Lakini serikali tunajua kwamba shida hii itaisha muda si mrefu, kwa sababu tayari ujenzi wa daraja letu kama mnavyouona umefikia asilimia zaidi ya 98, na matarajio ya serikali ifikapo mwezi wa pili mwishoni au mwanzoni mwa mwezi wa tatu daraja la Kigongo Busisi liweze kufanya nini? Kuzinduliwa. Kwa hivyo nimewaagiza Mchina yule pale kwa muda sasa hivi afungue lile daraja. Tutapita kwa utaratibu, gari moja baada ya jingine, na mimi sitatoka hapa, ninaenda upande wa pili kule. Kwa hiyo wale wenye magari madogo wale watayageuza magari yao, watanifuata mimi twende kule, na mimi nitasimama pale darajani, gari moja baada ya nyingine litapita. Tukimaliza magari madogo haya, mabasi ambayo yamebeba hususan wakina mama, watoto walioko kwenye mabasi, basi yatakuja basi moja baada ya jingine linavuka, likishavuka kule linakuja jingine, kwa sababu nasema daraja lile sio daraja imara sana, haliwezi kupitisha magari mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo madereva pia muwe wastaarabu, muwe waungwana. Nia yetu kubwa ni kwamba wale ambao wamekaa hapa muda mrefu wapate kuendelea na nini na safari, lakini solution ya kudumu ni kuvikarabati hivi vivuko ndani ya siku hizi mbili, na tayari mawasiliano na wizara yamekwisha fanyika. Wataalamu wanakuja kutoka Dar es Salaam warekebishe ili vivuko vyote vitatu vifanye kazi. Lakini pamoja na vivuko kufanya kazi, ni lazima pia tufanye utaratibu wa kuondoa magugu ndani ya ziwa ili yasiharibu injini zetu. Kuhakikisha kwamba abiria wote wanapita, lakini changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo ni swala la magugu maji kama mnavyoliona. Sasa watu wengi hawana uelewa. Haya magugu maji yanakusanyika kama fungu, yanaingia kwenye injini, yanaharibu ule mzunguko wa injini. Wakati mwingine unasababisha injini kuingia maji. Kwa hiyo ndio inasababisha injini za hizi feri kupata hitilafu. Lakini hata hivyo tumeshawasiliana na Wizara ya Ujenzi walete wataalamu wakague, tufanye service. Lakini tumezungumza na Wizara ya Mazingira waone namna tutakavyoshirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaondoa haya magugu yote ili kurejesha huduma zetu kama ambavyo ilikuwa hapo zamani. Unaona meli na feri inapopita, haya magugu yote haya sasa yanajikusanya, yanaingia katika injini. Kwa hiyo inasababisha mzunguko wa injini kutofanya kazi vizuri. Ndio changamoto ambayo tunaipitia hapa. Kwa hiyo solution ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya usafi, kwa sababu haya yakishakuwa hapa inakuwa kama yameota, ni lazima yasafishwe, yaondolewe. Unaweza ukaona feri inaingia sasa kukutana na magugu. Kwa hiyo yale magugu yanajikusanya yanaingia katika injini.